Mulembe, Budalangi mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa Budalangi mara ingine tena, na nimekuja hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nilikuwa hapa na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya lazima tupange maendeleo ya Busia na tupange maendeleo ya Budalangi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Leo nimekuja kuanzisha barabara yenu ya kutoka hapa Mundere kwenda Okados kwenda mpaka ifike Sio Port. Namna hiyo hiyo barabara tunawajengea, tunaweka lami, ndani ya mwaka moja itakuwa imekuwa tayari. Leo vile vile naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka Nasewa kuja mpaka Matayos hapo town. Hiyo barabara ni ya muhimu kwa sababu tunataka hiyo sehemu biashara iendelee. Wednesday mimi nakuja hapa tena kuanzisha barabara ingine ya kutoka kule na Matayos kwenda mpaka kupitia Nangina mpaka iende Sisenyi. Tuunganishe hiyo area yote, tuunganishe mpaka ikuwe loop. Wananchi 16,000 wapya kwa mambo ya stima. Budalangi hoye! Budalangi hoye! Nilisimama hapa katika hii uwanja wakati wa uchaguzi nikasema mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima. Leo nimekuja kuanzisha soko yenu hapa ya Budalangi. Hii soko tu, pamoja na ile ya Mubwayo tumewapatia milioni 140 ya kujenga hizo soko mbili. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka nirudi, nimemwambia huyu contractor, mimi nataka nirudi hapa mwezi wa 10 nikuje nianzishe hii maneno ya soko iwe imekuwa tayari. Kina mama wale wanafanya biashara yao huku barabarani, wanapigwa na jua, wanapigwa Busia tunajenga nyumba kwa sasa 6,500 ambazo tunajenga hapa Busia ya affordable housing. Tuko na vijana zaidi ya 2,500 wanafanya kazi kwa affordable housing. Vijana hoye, tunaelewana? Na hiyo program ya affordable housing ni kwa sababu hatuna ardhi ya kutosha ya kugawana tena. Tunataka ile ardhi tuko nayo tutumie kuzalisha chakula, kuzalisha mimea, ndio tupate chakula na tupate pesa. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pia nimesema wakati tunajenga ile Kenya ingine hii Busia hatutaki ibaki nyuma. Ndio sababu hiyo tunajenga Talanta Stadium Nairobi, lakini nimesema hiyo ya Nairobi haitoshi. Pia nimewapatia milioni 900 ya kujenga stadium hapa Busia. Mimi nakuja hapa Wednesday, tayari contractor ako pale. Wednesday mimi nakuja hapa kuanzisha ujenzi wa stadium ya hapa Busia, ndio vijana wa hapa wale wa mpira, wale wa ukimbiaji na yale michezo mingine yote wapate mahali pazuri pa kuendesha mambo yao, na tunajenga stadium ya kimataifa hapa Busia. Ala, ama mnatakaje nyinyi watu wa Busia? Mimi nimesema ile siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi, Hawa vijana wangapi wanasema tuungane jameni, twende hiyo safari pamoja? Busia hoye! Budalangi hoye! Mnasema tuungane? Ndio mnaona wale majamaa wengine nimewaeleza, wacheni ufala, wacheni upuzi, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki ubaguzi. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja. Ama ni kweli ama si kweli? Nyinyi mkipima wale jamaa wanajaribu kushindana na sisi, wale ni watu wa kushindana na sisi kweli? Mkipima ni watu wa kushindana na sisi kweli? Mimi niwaulize, mambo yao wanatembea wakirandaranda, wanasema mambo yao ni tatu: one term, Kasongo must go. Sasa wewe mtu ya Busia, one term na Kasongo italeta barabara, itapanga ajira hawa vijana, itatusaidia kwa kilimo, itatusomeshea watoto? Wale watu ni mafala ama si mafala? Wako na ajenda? Kama wangekuwa na ajenda, na mimi nataka niwaambie standard ya uongozi taifa letu la Kenya limepanda juu. Hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani ako na mpango, wanajua ni nani ako na ajenda, wanajua ni nani ako na sera. Hawa wananchi wanataka kujua barabara yao itajengwa namna gani, watoto wao watasoma namna gani, matibabu itapatikana namna gani kwa hospitali. Hawataki kujua fitina, hawataki propaganda, hawataki matusi, hawataki ukabila, hawataki ubaguzi. Wanataka umoja na wanataka Kenya isonge mbele, watoto wetu wasome, barabara tujenge, tuhakikishe kuna madawa hospitalini na tuunganishe wananchi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Budalangi, mimi nawauliza kwa heshima, msikubali watu ambao wanataka kutuletea ubaguzi na ukabila na fitina. Tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Budalangi, mnasemaje? Tuungane ama tutengane bwana? Mnasema tushirikiane? Mimi na huyo Otuoma tufanye pamoja, nifanye na huyu Wanjala, nifanye na Ababu, nifanye na viongozi wote. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Budalangi hoye! Budalangi hoye! Ndio mumesikia, sisi tumesema tuko hapo kwa broad based, na tumesema serikali ya 2027 tunazungumza UDA, Kenya Kwanza, ODM, tuunganishe Wakenya wote, tutengeneze serikali itakayobadilisha Kenya yetu, iondoe ubaguzi, iondoe ukabila, Kenya iwe moja, tupeleke Kenya first world. Wangapi wanakubaliana na sisi tutengeneze Kenya? Mnasema tuungane namna hiyo? Tuungane namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie our friends, personality attacks, insults, people of Kenya want to know when their roads and how are they going to be built, how their children are going to get jobs, how we are going to make sure there are medicines in our hospitals. That is what Kenyans are bothered about, and that is the test of true leadership. Na mimi nataka niwaulize watu wa Budalangi, msitiwe na wasiwasi na hawa watu. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema. Ama mnasemaje? Hawa watu wanatosha mboga kweli? Wanatosha mboga? Hawa watu hawatoshi mboga bwana. Hawa watu tutawazamisha asubuhi na mapema. Ama mnasemaje? Mnasema tembee pamoja? Mnasema tembee pamoja? Hebu nione wale wanasema tembee pamoja. Kwa sababu mimi niko na kazi nyingi na mimi nitarudi hapa tena Wednesday, kwa sababu nimesema mbele na nyuma, kulia na kushoto, Busia haitabaki nyuma tena. Busia hii imebaki nyuma siku nyingi. Sio kama tunaelewana, my friends? Na kuna watu wanasema ya kwamba Busia iendelee kubaki nyuma. Nyinyi mnakubali? Mnakubali hiyo fitina? Mnasema mnataka kwenda mbele na Wakenya wengine. Kwa hivyo tuungane, tutembee pamoja. Niko hapa na gavana wetu Paul Otuoma atusalimie.
Rais Ruto oye! Muko wapi? Muko hapa ama hapa? Khulina?